CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Waandishi wa habari, kwa mara nyingine tena tunawaalikeni leo hapa jijini Dodoma kwa ajili ya kutoa mwendelezo wa shughuli na utendaji, lakini pia mwenendo wa shughuli kubwa ya uzalendo ambao tunaendelea nayo nchi nzima ambayo tumeiasisi mwaka jana mwezi wa 10 baada ya kupata kibali kutoka Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Kwa hiyo kwa majina naitwa Ojung Ole Saitabau, ni mwenyekiti wa taifa wa Tanzania Youth Alert Community, asasi ya raia ya vijana ambayo inajishughulisha na shughuli za tafiti, lakini pia kutoa elimu ya mafunzo kwa vijana na makundi mbalimbali katika jamii ya Kitanzania. Kwa maana yake katika mwendelezo huu leo tuko jijini Dodoma na tumeanza shughuli siku ya Jumatatu, lakini tunahitimisha leo siku ya Jumatano, na tukaona kwa heshima kazi kubwa ambayo imeendelea kufanywa na wawakilishi ambao wametumwa na wananchi jijini hapa kwa ajili ya kuwakilisha. Na mfano mzuri, tumeendelea kuwa na wabunge wazuri ambao wanachapa kazi, lakini hatuwezi kuwa na sample ya wote, hatuwezi kuwa na uwakilishi wa wabunge wote ambao wanachapa kazi vizuri. Kwa hiyo kwa heshima kubwa kabisa, taasisi ya Tanzania Youth Alert Community imeona ni vizuri kuwaeleza Watanzania kwamba Mheshimiwa Venance Methuselah Mwamoto anastahili kubeba uwakilishi wa wabunge wote na wawakilishi wote kutoka Zanzibar kwa kazi nzuri na njema ambayo amewatendea wananchi. Kwa sisi kama taasisi kuna vigezo vyetu tumezingatia, na yeye anastahili kuja mbele ya waandishi wa habari kuwakilisha wabunge wote. Si kwamba wengine hawajafanya kazi nzuri, lakini nafikiri yeye ametenda zaidi. Kwa hiyo tuna baadhi ya mambo ambayo tumeyazingatia. Kwanza, ifahamike kwamba wilaya ya Kilolo ni moja kati ya wilaya kubwa nchini. Licha kuwa wilaya lakini inabeba sifa. Kwa mfano mkoa wa Kilimanjaro unaingia ndani ya wilaya ya Kilolo. Mkoa wa Kilimanjaro ni mkoa, lakini wilaya ya Kilolo ni wilaya ni kubwa. Wilaya ya Kilolo ni kubwa zaidi ya mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani mheshimiwa mbunge huyu ana kazi kubwa kufanya. Pamoja na shughuli nzuri anazozifanya, hatutaacha pia kumpongeza mkuu wa wilaya ya Kilolo Mheshimiwa Asia Abdalla kwa ushirikiano mkubwa ambao bila shaka Mheshimiwa Venance anashirikiana nao pamoja na halmashauri yake ya Kilolo. Kwa hiyo shukrani hizi, pongezi hizi kwa wana Kilolo leo tunazituma rasmi kupitia Tanzania Youth Alert Community kupitia mwakilishi wao na mbunge wao. Kwa hiyo viko vigezo ambavyo tumezingatia. Moja, ifahamike kwamba kuanzia tangu alipopata uwakilishi mpaka leo zaidi ya vijiji asilimia zaidi ya 90 imeshapata umeme. Si kazi ndogo kwa wilaya kubwa kama ile. Ni vijiji 12 tu kati ya vijiji 109 vimebaki havijapata umeme. Kwa hiyo ni kazi kubwa imefanywa. Serikali imefanya kazi kubwa, lakini bila push na msukumo mkubwa wa mheshimiwa mbunge, nataka nikuhakikishie pengine tulikuwa tunazungumza story tu. Kwa hiyo niwapongeze wana Kilolo kwa kupata mwakilishi anayetambua wajibu wake. Lakini pia tulikuwa na kelele huko nyuma, wananchi wanalalamika mateso, na kwa nature ya jimbo lile na wilaya ile ni kubwa. Asilimia 80 sasa wananchi wanapata, wana visima, wana maji ya bomba. Hakika Kilolo tulikuwa tunaifahamu kwa historia kwa siku za nyuma sio Kilolo ya leo. Kwa hiyo heshima hizi na utambuzi huu mkubwa tunaotoa kwa wana Kilolo kupitia mwakilishi wao machachari na anayechapa kazi, pamoja na kwamba ana majukumu mazito ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwamoto ndiye mwakilishi wa walemavu wote nchi hii. Ni balozi wa walemavu. Kwa hiyo ana kazi kubwa. Kwa hiyo pamoja na kwamba wana Kilolo wamemtuma, lakini Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia bunge imeona kwamba anaweza kuwawakilisha walemavu, ni balozi. Lakini pia yeye ndiye anaratibu shughuli nyingi mnazoziona hizi tunazoziona ndani ya bunge. Ni Mheshimiwa Venance Methuselah Mwamoto. Si kazi ndogo. Sasa at the same time uwe na jukumu hilo la kukimbizana na majukumu ya kibunge, bado unakumbuka shughuli za jimbo, si kazi ndogo. Lakini pia ukiona wabunge wanakimbizana wamevaa kaptula, tunawatandika Kenya, tunawatandika wapi Burundi, anayefanikisha shughuli hizo si mwingine ni kocha wao. Kwa Venance Mwamoto ni kocha wa timu ya bunge. Si kazi ndogo sana. Kwa hiyo ana majukumu mengi aliyopewa kwa heshima, na bila shaka sijui alizingatia nini, lakini bila shaka ni kile kile ambacho sisi Tanzania Youth Elite Community tumekiona kwa Mheshimiwa Venance Methela Mwamoto. Kama haitoshi, mbunge huyu ameendelea kuwa ni mbunge wa mfano. Kwa mfano, tumezoea kwamba tukizungumza masuala ya ajira na viongozi wengi wanapopata ridhaa imekuwa ni maneno yanayopita kwamba akipata jukwaa anazungumza kwamba tutajitahidi kwa namna yote, tutahakikisha tumeondoa tatizo la ajira, tutafanya 1 2 3. Huyu amefanya kwa vitendo na amefanya hata nje ya wilaya ya Kilolo, si nje hata watu wa Kilolo. Nilikuwa napata taarifa jana kutoka kwa mwenyekiti wa kikundi cha Marasta ambao sasa hivi nafikiri wamefika karibu 20 na zaidi, ambao wanasaidiwa na Mheshimiwa Venance Mwamoto, kwamba wanamshukuru wao, asilimia kubwa yao hawatoki Kilolo, lakini umeona ni kiongozi ambaye anagusa taifa, kiongozi ambaye anastahili. Ndio maana sisi tumezingatia na kuona kwamba ni mwakilishi ama ni mbunge ambaye anastahili kuwawakilisha wabunge wote kwenye heshima hii kubwa ya kupokea cheti na kupokea nakala ya andiko. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Mwamoto ameendelea kuwa champion mkubwa kwenye masuala ya miundombinu, hususan kwenye eneo la afya. Hususan kwenye eneo la afya. Hususan kwenye eneo la afya. Kati ya vituo vyote vya afya ambavyo umesikia Mheshimiwa Rais na serikali yake ya awamu ya tano, hospitali ya wilaya, hospitali za wilaya ambazo zimejengwa ndani ya nchi hii ulizosikia Mheshimiwa Rais amekimbizana nazo 69, wilaya ya Kilolo nayo imepata heshima hiyo. Tuna wilaya nyingi nchi hii, lakini Kilolo imepewa heshima bila shaka kwa sababu ya uwakilishi uliotukuka na uaminifu mkubwa alionao Mheshimiwa Mwamoto. Kwa na sisi Tanzania Youth Elite Community tukaona sisi ni nani hata tusitambue juhudi hizi ambazo tumeonyeshwa mfano mzuri na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa waheshimiwa waandishi wa habari, kazi ni nyingi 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 zilizofanywa. Nyingi nyingi zilizofanywa. Mfahamu pia kwamba asilimia kubwa ya eneo la wilaya ya Kilolo linafaa kwa ajili ya shughuli za kilimo. Asilimia kubwa. Maeneo mengine ni misitu na maeneo mengine yaliyobaki ni maji. Kwa hiyo ni eneo ambalo linafaa kwa uwekezaji na kwa utafiti ambao tumefanya, timu yetu imeleta tafiti, ni kwamba kuna mipango kazi ambayo inaendelea kule, na tunamuomba mheshimiwa atakapopata ridhaa tena mwezi Novemba atakaporejea ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi Tanzania Youth Elite Community tunakupa baraka zote, na uwaambie wana Kilolo, Tanzania imeona, vijana wa Tanzania wameona jitihada zako. Sasa kama sisi Tanzania huko nje ya Kilolo tumeona, wao ni nani wasitambue juhudi hizi ambazo zimeanzia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunakutuma ukawaeleze vijana kwamba mambo mazuri yanakuja, lakini pia kazi yako ni kubwa na kimsingi tunapaswa kupongeza. Jambo la mwisho kabla sijakabidhi nakala ya andiko pamoja na cheti ni nyiwe mnafahamu kwamba wakati wa kupata harakati za kutafuta uhuru kwenye nchi hii, wilaya ya Kilolo ilikuwa ni moja kati ya kituo muhimu kama ilivyokuwa Kongwa kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa nchi za kusini mwa Afrika. Kwa hiyo wapigania uhuru wengi waliweka kambi ndani ya wilaya ya Kilolo kwa ajili ya kutafuta uhuru wa nchi zao. ANC, vyama vya siasa vya ANC, Frelimo, SWAPO na nchi zingine nyingi ziliweka kambi pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zinatafuta uhuru wa nchi yao na kujiweka huru kama sisi Tanzania ambavyo tulifanikiwa kupitia Rais Julius Kambarage Nyerere mwaka 61. Kwa hiyo pamoja na jitihada hizo na kazi nzuri iliyofanywa katika kutunza jengo lile mpaka leo na lipo, na nchi nyingi bila shaka zimeendelea kufuatilia utendaji kazi wa kituo kile, tunatoa wito kwa mamlaka husika, kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hii tunaomba imfikie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba wilaya ya Kilolo haina tofauti na historia yake, haina tofauti na wilaya ya Kongwa na sehemu zingine ambazo majengo yamehifadhiwa na kufanya sehemu za kumbukumbu na hata kurudishwa kuwa vituo vya mafunzo kama ilivyo SUA. Kwa hiyo tunaomba ni maombi yetu kwamba serikali badala ya kufanya kituo kile cha wapigania uhuru kuwa gereza kama ilivyo sasa, isitoshe magereza wafungwa walioko pale ni wachache, sio zaidi, sio ni chini ya wafungwa 30. Sasa kama ni chini ya wafungwa 30, serikali inaweza ikaona vinginevyo na kageuza kituo kile kwa ajili ya kama either iwe chuo ama VETA. Ni sera pia ya serikali kwamba tuwe na vocational centers kila wilaya.
Sio mbaya ikageuza kuwa ni vocational center ya wilaya ya Kilolo. Gereza lile likageuza kuwa vocational center ya wilaya ya Kilolo. Bila shaka wadau kutoka nchi zile ambao tuliwafadhili na kuwahifadhi kipindi cha kupigania uhuru wa nchi zao watafurahi na watakuwa tayari kuchangia kwa ajili ya maboresho na kuboresha na kujenga majengo mapya ndani ya eneo lile.
Ulivyonitambulisha, naitwa Venance Metusela Sinzila Mwamoto, ambaye ni balozi wa watu wenye ulemavu, lakini pia ni kocha wa timu ya Bunge na mchungaji mtarajiwa. Mimi niseme tu hakuna linaloshindikana chini ya jua kama unamwamini Mungu. Mimi sikutegemea ulivyonipigia simu kwamba unanihitaji, sikuwa nimetegemea kama leo unakuja kunipa vitu kama kitu, kunikabidhi cheti kama hiki. Kwanza najiuliza mimi ni nani mpaka nipate kitu kama hiki, cheti kama hiki, heshima kama hii. Mimi niseme tu umenipa heshima kubwa sana, kwa sababu si rahisi wewe ukajitambua uko vipi, uko namna gani. Lakini wenzako ambao ndio kioo, wao ni rahisi kujua wewe ni mtu wa namna gani. Mimi nilikuwa najua tu nafanya kazi za kawaida kama watu wengine wanavyofanya. Lakini kwa kunipa heshima hii leo, basi mmeniongeza kitu kikubwa sana katika maisha yangu na mmeongeza umri wangu wa kuishi.
Asante sana.
Na hakika hakuna mara nyingi hupewa sifa hizi anapokuwa hasikii, haoni na amelala.
Ndio.
Tumezoea kuwapa watu waliokufa sifa nyingi, lakini unaposikia mwenyewe live, basi ukweli kabisa unafarijika sana. Kwa hiyo mimi niseme sitabweteka, na haya mlioniambia nitazidi, ndio kichocheo changu cha maisha. Nitaendelea kupambana mpaka mwisho wake nione unakwendaje.
Asante.
Kikubwa ambacho mmezungumza leo ni swala la uzalendo. Swala ambalo mimi binafsi ndilo ambalo huwa linanifanya, linanisukuma niweze kufanya kazi zaidi, kwa sababu ya uzalendo ambao uko ndani ya moyo wangu.
Ndio.
Huwa sijali kama ni uzalendo ni fedha au ni uzee au ni elimu, bali huwa najali kwamba uzalendo ni kitu ambacho kiko kwenye roho yako, ambacho kinajali, kinamjali mwenzio, na vitu ambavyo wewe hutaki kufanyiwa basi unasema usifanye kwa watu wengine, lakini kwa maendeleo ya nchi. Nishukuru sana taasisi hii ambayo ni ya vijana, kwamba sasa taasisi za vijana zinajali na kujua umuhimu wa viongozi wetu wa nchi yetu. Ningetamani cheti kama hiki na kikubwa zaidi na mashirika mengine wangemtunikia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu naamini kabisa zile ndoto alizo nazo kama zitatimia, basi anaenda kutupelekea nchi yetu kuwa nchi ambayo itakuwa inatoa misaada duniani, sio kupokea tena. Umaskini tuliokuwa nao wa Tanzania ule wa mali unakwenda kuisha, kwa sababu umekiri mwenyewe kwenye t-shirt ile ulionipa kwamba Mwalimu Nyerere ambaye alikuwa na ndoto hizi anazaliwa upya, kwamba kumbe Mwalimu Nyerere hajafa, amezaliwa upya ndani ya kiongozi wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Ndio.
John Pombe Magufuli. Kazi yetu sisi ni kumpa support, kwa sababu haya ambayo ndoto zake hizi hazitatimia kama sisi hatuendelea kumsupport.
Ndio.
Kwa hiyo niwaombe vijana sasa ambao ni wengi, ambao ni taifa la leo, waendelee kupambana kuhakikisha nchi yetu uzalendo unarudi na kuisukuma mbele.
Sawa sawa.
Niwaombe sana waandishi wa habari kwamba waandishi wa habari ni moja ya chombo muhimu sana katika maendeleo, kwa sababu haya yanayofanyika nchi hii kama yasiporipotiwa hayataonekana kama yanafanyika.
Kabisa.
Tumshukuru Mheshimiwa Rais amepambana na swala la corona, na ni waandishi wa habari ndio waliosaidia kutoa taarifa, ni waandishi wa habari ndio waliosaidia kuhakikisha kwamba watu wanapata elimu. Kwa hiyo kwa nafasi hii niwapongeze sana waandishi wa habari wetu wa Tanzania hasa kwa kuwa wa kweli na kuripoti vitu vya ukweli ambavyo leo vimetupelekea sisi kusema kwamba Tanzania bila corona inawezekana.
Inaweza kabisa kabisa.
Basi nichukue nafasi hii tena niseme sisi kwa niaba ya wabunge wengine tutaendelea kuwaenzi na kuwatambua mchango wenu kwenye taifa hili, na niwaombe tu vijana wengine wa Kitanzania wale ambao wamesoma wasifikirie kwamba ajira tu za serikali ndizo ambazo zitawapeleka kwenda kuinua maisha yao.
Asante sana.
Waungane, wabuni vitu vya kufanya, na serikali iko nyuma kwa ajili ya kuwasaidia.
Asante sana.
Na si lazima kila anayesoma shule lazima aajiriwe. Wabuni miradi, serikali ina mikopo ya vijana, ina mikopo ya kina dada, ina mikopo ya watu wenye ulemavu. Wahakikishe.
Konde Boy, CRDB Benki.
Kwa muda fanya miamala chapu kwa simu benki, minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi, yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki, inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki, hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki,
Popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki,
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.